Na hujambo na karibu kwenye makala hii ya Mshikemshike Viwanjani kwa dakika 30 na jumlisha, tuangalie kile ambacho kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Leo ni dakika 55 na sambamba na mimi Hasheem Ibwe, itakuwa naye hapa Tobias Sebastian pamoja na Salama Ngale kwenye uchambuzi wa masuala mbalimbali ya mchezo ambayo tutakuwa nayo hapa kwa ujumla. Moja kwa moja na tuanze kuangalia mchezo wa Ligi Kuu NBC Premier League ambao umemalizika dakika chache zilizopita pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, ambapo Azam FC wameendelea na moto ule ule waliomaliza kwenye mchezo wa mwisho wakiiangushia kipigo cha magoli 2-0 Dodoma Jiji kutoka makao makuu ya nchi Dodoma. Hii ni sehemu ya mchezo mwingine mzuri kwa Azam FC, goli la kwanza likifungwa na Rogers Kola kabla ya Idris Ilunga Mbombo kukamilisha sherehe kwa wana lambalamba wa Azam FC.
Alikuwa kama mzaa mzaa tu, haelewi Mohamed Ali Yusuf. Rogers Kola anakwenda kuwatanguliza Azam FC. Jaribu kuondoka sasa, Kenneth Muguna, pasi nzuri kweli kweli. Sasa hiyo Chelsea Evans, Chelsea hiyo hapo, Idris Ilunga Mbombo.
Wakati Azam FC wakipata ushindi hii leo, vinara wa Ligi Kuu soka bara Yanga kesho wanashuka dimbani Benjamin Mkapa kuikabili timu ya kizazi kipya Mbeya City katika mchezo wa Ligi Kuu soka Tanzania bara utakaopigwa hapo. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amesema mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na ubora waliokuwa nao Mbeya City kwa sasa. Kwa hivyo watapambana kuhakikisha wanapata matokeo chanya ili kutimiza na kuendelea na azma yao ya kutwaa ubingwa msimu huu.
Notre préparation pour le match de Mbeya City est une préparation normale dans la mesure où nous prenons tous nos matchs, toutes nos rencontres avec beaucoup de sérieux et de détermination. Nous savons que Mbeya City est une très très bonne équipe et c'est pas étonnant qu'elle est classée troisième dans la ligue. On a eu l'occasion de la voir encore dernièrement. On sait qu'ils sont ici depuis une semaine de préparation, sont invités à Chamazi pour une grande préparation, ceux qui prennent vraiment ces matchs avec beaucoup de sérieux. Nous aussi, on le prépare avec sérieux, confiance et concentration.
Anasema ni maandalizi ni sawa na maandalizi ya mechi kama mechi zingine, lakini Mbeya City ni timu nzuri na ndio maana iko nafasi ya tatu kwenye ligi ya Tanzania. Lazima kujiandaa kwa kukutana na Mbeya City. Wanajua kama Mbeya City wako hapa karibia wiki nzima sasa, wanajiandaa huko, wanafanya mazoezi huko Chamazi. So lazima Yanga nao ijiandae kutokana na hicho. Lazima waweke seriousness, waweke umakini, kujitolea ili kupata matokeo kwenye mechi kama na hiyo.
Na kuelekea mchezo huo, baadhi ya mashabiki wa Yanga huko Kibirizi mkoani Kigoma wanaamini kesho timu yao itaibuka na ushindi dhidi ya Mbeya City, japo nao hawatazami kama mchezo huo ni mchezo mwepesi.
Mechi ya kesho kwa sisi wana Yanga ni mechi ya kawaida tu, sio mechi ngumu zaidi. Ila kitu kikubwa tu, kila mechi sisi Yanga kwetu ni fainali, kwa sababu nia na mazumuni na lengo letu ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kila tunapoingia uwanjani tunatarajia kushinda. Kwa hiyo kitu tunachotoa ushauri kwa wachezaji wasidharau mechi.
Timu yoyote inayecheza na Yanga, kazi yake ya kwanza ni kupunguza idadi ya magoli, ndio huwa kazi yake. Tofauti na kupunguza idadi ya magoli, kuna timu zingekuwa zinapigwa wiki. Kwa hiyo unapokutana na Yanga, timu kama Mbeya City, kwa kweli wakipigwa goli chache kesho ni goli mbili, hapo wamepunguza idadi, lakini wakilegea wanaweza kula hamsa. Yanga ya sasa hivi bana ni moto wa kuotea mbali. Yanga ipo kwenye kila kona, kwenye kila engo, yani Yanga imeenea, yani sio timu ambayo inaenda kama wale jirani zetu wanacheza umeshika moyo umeshikilia. Sisi hatutegemei refari, sisi tunategemea uwezo wa wachezaji, wanaamua mechi kwa wakati tunao utaka. Wakituziwia sana ni dakika 30 40 tunaanza kupiga, wanakuwa wamepunguza tu idadi ya magoli.
Yanga wanaingia walishamaliza mchezo kwenda kuchukua pointi zao tatu, maana kila siku wakiingia wao ni fainali, wanapiga mtu.
Acha yani Mayele, sio kumsikia Manara anavyosema kwamba hata trafiki tayari sasa hivi trafiki barabarani wanamuimba Mayele. Na maana sasa hivi sisi tulishamaliza. Yani na maana sasa hivi yani Yanga ni raha tu, ni burudani sisi.
Yani kwa upande wa mashabiki, wataalamu waliobobea kwenye masuala ya uchambuzi wa soka na michezo mbalimbali wanaotazama vipi mchezo huu? Ni wasaa mahususi sasa kuungana na Tobias Sebastian na Salama Ngale. Karibuni sana Azam Sports HD.
Shukran.
Nianze Tobias, Mbeya City wanaenda kucheza na Yanga wakati raundi mbili nyuma wana confidence kubwa ya kumfunga Simba wakiwa nyumbani pale Sokoine.
Ndio.
Itoshe kuufanya mchezo huu kuwa mgumu?
Yes, kuna fakta nyingi ambazo zinachangia hiyo mechi kuwa ngumu. Ya kwanza ni hiyo ambayo umetoka kueleza hapo. Raundi mbili nyuma wametoka kuweka rekodi ya kumfunga bingwa mtetezi kwa mara ya kwanza, kwa maana wamemfunga Simba bao 1-0 katika uwanja wa Sokoine Mbeya pale. Na lakini ukiangalia mazingira ya mechi ambavyo walicheza, Mbeya City walikuwa na nidhamu kubwa sana, licha ya Simba kupata nafasi, licha ya Mbeya City kupata kadi nyekundu, lakini mwisho wa siku mechi kamalizika kwa Mbeya City kuweka rekodi hiyo. Well, unaondoka hapo unakuja kwenye factor nyingine. Yanga wao ndo wanaongoza ligi season hii. Kwa maana ya kwanza mpaka sasa wakifanikiwa kumfunga Mbeya City watafikisha pointi 38 ambazo zitawaweka kwenye mazingira mazuri kileleni mwa ligi. Nzuri. Lakini kwa Mbeya City wao kabla ya mechi ya Azam leo hii jioni walikuwa kwenye nafasi ya tatu. Lakini baada ya Azam kushinda, na maana Azam wamefikisha pointi 34, wameenda kukaa nafasi ya tatu, Mbeya City wamebaki nafasi ya 4 na pointi Azam baada ya kushinda mechi ya leo wamefikisha pointi ambazo zimeenda kuwaweka nafasi ya tatu. Mbeya City ambao walikuwa nafasi ya tatu wameshuka paka kwenye nafasi ya 4. Kwa Mbeya City wanahitaji ushindi kwenye mechi against Yanga ili waende kukaa katika nafasi ya tatu ambao walikuwa nayo tangu season kuendelea. Lakini pia Mbeya City mpaka sasa imepoteza mchezo mmoja tu, mchezo dhidi ya Coast pale Tanga. Na mazingira ya mchezo nadhani kila mtu ameona sababu gani Mbeya City imepoteza. So Yanga haijapoteza hata mchezo mmoja mpaka sasa. Kwa hizo factor zote kuna maeneo tofauti tofauti kujaribu kuzimesha na kuzielezea, unaona kiasi gani mchezo huu utakuwa mgumu. Na nikupe kisanga kidogo Hashim na watazamaji. Mbeya City walifika hapa wiki moja kabla. Walicheza mechi ya kirafiki Azam Complex dhidi ya Dar City. Walicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Dar City, wakacheza mechi ya kirafiki dhidi ya DTB. Wakati wanacheza mechi na DTB, mwalimu wa Yanga Nasreddine Nabi aliondoka anapoishi akaenda kuifuata Mbeya City kuiangalia anapocheza mechi ya kirafiki katika uwanja wa Azam Complex. Kwa mazingira ya kawaida inakupa hiyo ni message ya namna gani? Kama mwalimu mkuu wa Yanga timu yake inaongoza ligi, wanaonekana wako vizuri kwenye season hii, anaenda kuiangalia Mbeya City ambayo inacheza mechi ya kirafiki na timu kutoka Championship. Nadhani kuna message fulani ambayo unaipata. Kwa mazingira yote ambayo tumejaribu kuwataja sehemu tofauti tofauti, ni mchezo ambao utakuwa mgumu.
Salama, taarifa za mtaani ni kwamba mashabiki wa Yanga hawajapendezwa na kuona Simba wakipata ushindi kiasi cha kupunguza angalau lile gap la uongozi. Awali walikuwa wakitambia alama 10, lakini sasa ni alama 7. Hizi tatu ambazo zimepungua na hali halisi kwenda mchezo dhidi ya Mbeya City, timu miongoni mwa timu ambazo ziko top 4 na kiwango chao kimekuwa vizuri, tuangalie vipi?
Of course ni mechi ngumu. Tobi amezungumzia vitu vingi sana ambavyo vimetokea vya nje ya uwanja, na wewe umeongezea pia swala zima la mashabiki wa Yanga pengine ama watu wa upande wa Yanga kwamba hawajafurahishwa na ushindi wa Simba. Ila mimi natazama hii mechi kwenye pitch itakwenda kuwa vipi. Moja ya sifa kubwa ambayo Mbeya City wako nayo ni kwamba wana uwezo wa kukufanya wewe ukaruhusu goli. Kitu ambacho Yanga nadhani amefunga magoli mawili mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna possibility kubwa sana safu ya ushambuliaji, kina Juma Luizio Ndanda, kina Paul Nonga wakawa na wakati mzuri ama wakawa na wakati mgumu kwenda kupachika ama angalau kwenda kutingisha wavu wa Yanga. Hiyo ni sababu ambayo inafanya mchezo kwenda kwa mgumu, sababu sisi tuna hiyo current performance ya kwamba safu ya ushambuliaji inapata goli kila leo. Lakini changamoto ya pili ni namna gani ambavyo Yanga nao pia wamekuwa na wakati mzuri katika eneo la kushambulia. Mashabiki umetoka kuangalia hapa ama na kuwasikiliza pia kutokea Kigoma. Na mmoja ya mchezaji ambaye anatajwa sana ni Fiston Mayele. Amekuwa na moments tofauti tofauti ambazo zinaihakikishia Yanga kuondoka na goli moja ama kuondoka na kupata goli katika kila mchezo. Kwa hiyo ugumu huko hivyo, lakini pia hata kwa namna gani ambavyo hizi timu zinaingia kwenye huu mchezo. Tuliwaona Mbeya City ambao dhidi ya Simba hawakuwa waoga, waliwaheshimu, lakini waliamini kwamba tunakwenda kushinda mechi kwa nidhamu yao hiyo ambayo walikuwa nayo.
Kwa hata kwenye mechi hii ni mechi ngumu kwa sababu Mbeya City mara hii yupo ugenini. Benjamin Mkapa ni uwanja ambao Yanga ana enjoy, una nafasi kubwa, wana uwezo mkubwa kufanya kile ambacho anakitaka. Kwa hiyo bado ni mechi ngumu ukilinganisha nayo yote ambayo yapo nje ya uwanja.
Ni kwenye tathmini ya awali hii kwa upande wa Salama Ngale na Tobias Sebastian kuelekea mchezo wa Yanga na Mbeya City. Hii kwa upande wa Young Africans tumesikia, lakini kwa upande wa Mbeya City wao wamepanga kufuta uteja kwa Yanga, kwani wamekuwa wakipoteza michezo pindi wanapokutana na mabingwa hao wa kihistoria, na hii ni kuelekea mchezo huo. Kocha wa makipa wa Mbeya City Ali Mustafa Mtinge pamoja na nahodha wa Mbeya City Paul Nonga au Baba Paroko wamesema wamedhamiria kufanya vizuri msimu huu. Kwenye mechi ya kesho watapambana jasho na damu kuhakikisha wanapata alama tatu muhimu.
Vizuri, tunajua Yanga ni timu kubwa, tunakuja kwa tukiwa tukimheshimu Yanga, lakini hiyo sio sababu, sababu mpira hauna historia. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tuna uhakika kesho tunaweza kufanya vizuri kwa ajili ya mchezo wetu na Yanga. Hatuna historia ya kwamba eti kwa sababu hatujawahi kushinda kupitia mchezo na Yanga, lakini na uhakika kesho tunafanya vizuri kwa mara nyingine.
Mchezo utakuwa ni mgumu wa ushindani kwa sababu tunajua Yanga ni timu nzuri na wao katika piki nzuri, lakini sisi pia vile vile tupo katika fomu nzuri. Kwa hiyo tunatarajia mchezo utakuwa ni mgumu na wa ushindani kwa sababu kila timu inataka kupata matokeo na sisi tuna uhitaji wa matokeo zaidi wanavyohitaji wao.
Kwa upande wa Mbeya City, hiyo timu ya KMC kesho yenyewe itakuwa mwenyeji wa Biashara United Mara kwenye mchezo wa ligi kuu ambao utapigwa kwenye dimba la Azam Complex kule Chamazi. Kocha msaidizi wa KMC Ahmad Ali amesema maandalizi yao yako vizuri kuelekea mchezo huo ambao ni muhimu kwa upande wao ili kujiweka kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi.
Maandalizi kiujumla tuko vizuri mpaka kufika session ya mwisho leo. Hakuna mchezaji ambaye ana shida toka tulivyocheza mechi ya FA mpaka leo hakuna mchezaji ambaye ana tatizo. Kimaandalizi kiujumla, nini ambacho tutafanya, nini ambacho kinatakiwa tufanye, inabaki ni pati ya kwetu staff pamoja na player. Kikubwa ni kuheshimu opponent. Tunaheshimu sana Biashara, timu nzuri, ipo vizuri, ina staff nzuri na wachezaji wazuri. Kwa nafasi sote hatuko kwenye nafasi nzuri kujaribu kuangalia Biashara na sisi. Kwa hiyo kila mmoja kwa maandalizi yake na muda wake anahitaji kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo wa kesho. Upande wa timu hakuna mchezaji ambaye tunaweza tukamkosa tangu tumecheza ile mechi. Tofauti na ile mechi tulikuwa hatuna Shikalo kwa maana alipata some injuries kidogo kule Mbeya, lakini kwa sasa amesharudi. Kwa hapo hatutakuwa na mchezaji yote ambaye hayupo tena katika kikosi. Wachezaji wote watakuwa salama, wapo. Tuombe Mungu waamke hivyo, ili kila mmoja kesho atakayeweza kupata nafasi ya kutuwakilisha basi afanye vizuri.
Biashara United wao wamesema hawajaja Dar es Salaam kuuza sura, wamekuja kutafuta ushindi na hakuna kitu wanachokihitaji kesho zaidi ya alama tatu mbele ya KMC ili na wao waweze kujikwamua kutoka chini na kusogea juu kwenye msimamo wa ligi. Haya amesemwa na kocha mkuu wa timu hiyo Vivie Bahati alipokuwa akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari hii leo.
Wachezaji wameandaliwa vizuri, timu iko vizuri na imani kwamba hali tunayo kwa sasa itatupa picha nzuri ya kuona kama tunakwenda kwenye mechi aina gani. Tunajua timu tunacheza nayo KMC timu nzuri, tunawaheshimu muda mrefu na imani kwamba mechi ya kesho itakuwa nzuri. Tuna shida yetu kubwa ni kutafuta matokeo mazuri. Tumeweza kutengeneza timu kwa aina yote, kulinda, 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 kushambulia, ila tumecheza mechi mbili na imani kama zimetupa picha nzuri. Mechi ya kesho itakuwa mechi ya tatu kwetu, hiyo ni mechi itatupa njia kuona kama kile tunatafuta kutafuta kutoka chini kinawezekana. Hatuwezi kutoka chini kama hakuna matokeo mazuri. Sasa tunahitaji kutafuta matokeo mazuri ili tuone kama timu itatoka kwenye nasimama leo. Faida ya uwanja hakuna, kila timu zote mbili ikiwa Biashara ikiwa KMC, uwanja ni mzuri. Uwanja unamruhusu kila mtu kucheza mpira mzuri, unamruhusu kila mtu. Sio eti juu nimekuwa Azam FC ndio nakuwa uwanja utakuwa ni favor kwetu, haiwezekani. Itakuwa ni favor kwa kila mtu, ila atakayetumia vizuri mpira wanao tukiumiliki vizuri, itakuwa ni hali ya kila uwanja ni mzuri, unaruhusu kila mtu kucheza kila anachokihitaji.
Na tuende kwenye meza ya Salama Ngala na Tobias Sebastian. Salama, kwa timu ya Biashara na KMC tukisema tuziainishe, tunataja timu za daraja la kati. Kwa hadhi ya mchezo wao ni mechi kubwa.
Yeah, ni mechi kubwa, mechi nzuri. Na ukiangalia kwenye ligi kuu Biashara hana wakati mzuri zaidi. Lakini kwa current performance KMC ametoka kufungwa na Ruvu Shooting kwenye mchezo wa Azam Sports Federation, kama utakuwa unakumbuka mechi ilipigwa Chamazi. Kwa hiyo hii ndio fursa pekee ya wachezaji wa KMC kumfuta machozi mwalimu Jerry Tima na kumwambia kwamba Tumerejea kazini, lakini Biashara kujikokota ama kutengeneza mazingira kuendelea kunyanyuka kutoka chini kurudi juu katika msimamo ambao msimu uliopita tulikuwa tunacheza. Na pengine moja ya vitu ambavyo natamani kuona ni safu ya ushambuliaji ya Biashara ikiendelea kufanya vizuri ama ikipata magoli ya kufunga zaidi na zaidi, kwa sababu ukiangalia tangu msimu umeanza, pengine kama kuna mtu ambaye alikuwa anamtegemea ni Ramadhani Chombo Redondo mwenye kutengeneza, lakini pia kusukuma magoli katika nyakati tofauti tofauti. Ukiangalia kina Ambrose Awio wamekuwa wanapitia kipindi kigumu, kuondoka kwa Dennis Nkane imekuwa pia sehemu ya changamoto na kosa mtu ambaye anaweza pengine angeweza kutengeneza assist ama goli. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini ni la daraja ambao Biashara na mudu. Ila kwa KMC pengine nimemsikia mwalimu Vivier Bahati anasema kwamba ama mwalimu wa KMC Ahmed Ally anasema kwamba mlinda mlango Faruk Shikaro amerejea. Ni mechi iliyopita alidaka Juma Kaseja. Pengine tunaweza kushuhudia mabadiliko mengine katika hilo eneo, kwa sababu kunaweza kukaongeza hali ya kujiamini zaidi ama kukafanya madhaifu kuongezeka zaidi kutokana na kile ambacho kilitokea katika mechi iliyopita. Kwa hiyo natarajia pia kutarajia mabadiliko kwenye kikosi cha KMC hasa kulingana na kile ambacho kilitokea katika mechi iliyopita na uhitaji wa matokeo pia.
Mchezo wanaocheza Vivier, mchezo wanaocheza Thierry Hitimana na current form ya hizi team, kama Biashara hali si hali sana, zitupe mechi gani?
Kwanza ni timu ambazo zina makocha wapya kwenye kipindi kifupi. Vivier Bahati ameichukua Biashara, ni mechi yake ya pili ya ligi, lakini Hitimana ameichukua KMC mechi yake ya tatu ya ligi. Kwenye rekodi ya Hitimana ameshinda mechi moja ugenini, akatoka sare na Mbeya Kwanza, sare ambayo jioni Mbeya Kwanza alikuja kusawazisha bao la kisigino la Habibu Kyombo. Wanatoka hapo wanakuja kwenye huu mchezo wa tatu. Bado ni mwalimu mpya, pengine hajapata muda zaidi wa kutosha, ila ubora au maswali ya hicho ambacho nakizungumza kinaweza kaja kuoneshwa na wachezaji wa KMC. Kwa sababu gani? Ukijaribu kupima level ya wachezaji waliokuwepo kwenye kikosi cha KMC, unaweza kukuta level namna hiyo kwenye kikosi kama cha Simba, Yanga, Azam, yani zile timu ambazo top. Wana goalkeeper ambaye Juma Kaseja, Faruk Shikalo, ni goalkeeper ambao hauna doubt kabisa. Angalia eneo lao la ulinzi lina mtu kama Andrea Chikupe Dante, eneo lao la kiungo Ken Ali Mwambungu, kuna eneo la kumalizia wakina Chazi Lamfia. Ni wachezaji ambao pengine wanahitaji zaidi mbinu kwamba tunaenda kushambulia kwa kupitia kushoto, tunaenda kushambulia kwa kupitia counter attack, tunaweza tukawin. Na kwa wanavyocheza Biashara season hii, silaha yao ya kwanza ilikuwa ni uwanja wao nyumbani, hawafanyi vizuri uwanja wa nyumbani. Silaha yao ya pili ilikuwa ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Abdulmajid Mangalo si yule wa season iliyopita, Leni Kisu si yule. Goalkeeper James Tuba amekuwa akifanya makosa mara kwa mara. Kwenye eneo la kiungo Ramazani Chombo Lidondo ambaye alionyesha performance bora kwenye mechi zile za kimataifa si huyu wa sasa. Kwenye eneo la kumalizia Owio, Christian Ziga, si watu wale ambao inapatikana nafasi moja wanafunga. Kwa ukifanyia assessment kikosi cha Biashara unaona katika maeneo mengi hakipo vizuri. Well, wanamleta kocha mpya, mechi ya kwanza ya ligi anashindwa kufanya vizuri. Mechi yake ya pili anakuja kukutana na mchezo mgumu wa namna hii against KMC. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ya ushindani wa pande zote mbili, lakini kitu cha kuvutia zaidi ni the way timu hizi zinavyocheza mpira. Biashara, kocha wao mwalimu Vivier Bahati ni mwalimu ambaye anapenda soka la kucheza, kwamba tu process kuanzia nyuma mpaka tunafunga. Hivyo hivyo kwa Hitimana ni mwalimu ambaye anapenda timu yake icheze mpaka mtu wa mwisho anaenda kufunga.
Ni kwenye tathmini ya mchezo wa Biashara dhidi ya KMC. Tuangalie Namungo Football Club ambao watacheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Mshambuliaji kinara wa ligi ya NBC Reliant Lusajo amesema wajipanga vyema kurejesha furaha ya mashabiki wao kwa kuzibakiza alama tatu kwenye mchezo wao unaofuata watakaopiga dhidi ya Mtibwa Sugar. Mahabadi Nyaulingo amezunguka na ametuandalia ripoti hii kutoka Lindi.
Februari 6 katika uwanja huu miamba 22 itamenyana kusaka alama tatu katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni Namungo dhidi ya Mtibwa Sugar. Mapema asubuhi ya leo kikosi cha Namungo kimefanya mazoezi yake katika uwanja huu, yote ni kujiweka sawa kwa ajili ya kuzisaka alama tatu. Mara baada ya kumalizika kwa mazoezi, nimezungumza na kinara wa kufumania nyavu kwenye ligi kuu ya NBC Reliant Lusajo ambaye ana magoli 7 mpaka sasa.
Malengo yangu hasa mimi kusaidia timu yangu, sipo kwa ajili ya kushindana na mtu yoyote. Kwa hiyo naamini mimi nahitaji kufunga ili timu yangu iwe kwenye nafasi nzuri. Ni hayo.
Mashabiki wategemee tarehe 6 kutikiswa nyavu tena kutoka kwenye mguu wa Lusajo.
Tuombe uzima. Mtibwa ni timu nzuri.
Tunawaheshimu na wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo kubwa ni kupambana. Mimi ni wajibu wangu kufunga. Kwa hiyo swala la kufunga sio kwamba ni mpaka mtu aseme, ni wajibu wangu. Lazima nifunge ili timu yangu iwe kwenye nafasi nzuri.
Kila mmoja ana focus kuhakikisha kwamba tarehe 6 tunapata matokeo na kukifuata kile ambacho mwalimu anataka tufanye. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri kimwili, kiakili pia, lakini pia hata kiroho pia. Tunachukua ubingwa, hakuna kinachoshindikana katika mpira, yote yanawezekana.
Unaweza kuchukua ubingwa.
Kabisa kabisa.
Kwa ubingwa unaweza ukaenda Namungo.
Unawezekana kabisa. Kwa sababu uwezo tunao, nguvu tunayo, nia tunao.
Ni Namungo ama Mtibwa Sugar, dakika 90 ndizo zitaamua. Hamad Nyaulingo, Azam Sports.
Kila mtu anaweza kuwa bingwa. Kikosi cha Mtibwa Sugar tayari kimewasili mkoani Lindi kwa maandalizi ya mwisho ya kuikabili Namungo Football Club kwenye mchezo wa ligi kuu utakaopigwa Jumapili dimba la Ilulu mkoani humo, ambapo mchezo huo Mtibwa wanatarajia kuanza kutumia wachezaji wapya wa kimataifa. Mohamed Nyaulingo tena kwenye kambi ya Mtibwa na hii ni ripoti yake.
Kikosi cha Mtibwa Sugar kimewasili tayari hapa mkoani Lindi kwa ajili ya kuwavaa wenyeji Namungo FC kwenye mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili kwenye uwanja wa Ilulu hapa manispaa ya Lindi, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na jioni ya leo wachezaji wamefanya mazoezi katika uwanja huu wa Mtanda hapa manispaa ya Lindi, lakini mwalimu anasema ya kwamba kuelekea mchezo huo maandalizi yako vyema, lakini pia watarajie kuwa na maingizo mapya kwa ajili ya kuhakikisha basi alama tatu zinasalia kwa Mtibwa Sugar.
Tumeshaanza kujiandaa toka nyumbani, hapa tunakuja kubahatika kucheza kwa sababu ilikuwa kuna masuala yake ajenda kukamilika. Sasa hivi tunashukuru ameanza kukamilika. Mchezo wa kesho huenda akawepo kwenye mchezo. Tuje na tahadhari kwa kuheshimu timu ambayo iko vizuri na inaweza katupa changamoto au katupa challenge katika mchezo wetu.
Kikubwa mwanzo tulikuwa tujaanza vizuri, ila kadri siku zinavyozidi kwenda timu inazidi kupata matokeo mazuri na tunazidi kuimarika. Kwa hiyo mimi nasema tumejiandaa vizuri na tupo tayari kwa mchezo wa Jumapili.
Kwa upande wake msemaji wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru naye ametoa tambo zake kuelekea mchezo huo.
Tumekuja kutafuta pointi tatu, hatujaja huku kutembea tu, maana tumewahi kufika kabla mchezo kwa siku mbili tatu kabla yake, tuzoee hali ya hewa ili tuwe sawa sawa kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya vyema. Wao wana pressure kwamba Mtibwa timu ambayo haitabiliki, na ukiangalia kikosi hiki ni hatari sana sasa hivi. Mimi niwatoe wasiwasi mashabiki wa Mtibwa walioko kona mbalimbali nchini Tanzania. Tumekuja kuvuna pointi tatu katika mchezo ambao tunakwenda kuucheza Jumapili ndani ya dimba la Ilulu hapa Lindi.
Tayari vikosi vinaendelea na mazoezi ambapo Namungo FC jana waliweza kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Ilulu, lakini leo hawajafanya mazoezi, lakini Mtibwa Sugar wamefanya mazoezi hapa na wataendelea hapo kesho kwa ajili ya kuhakikisha wanazisaka alama tatu mbele ya Namungo FC, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kwenye dimba la Ilulu hapa manispaa ya Lindi. Je, dakika 90 zitambeba nani? Ni Mtibwa Sugar ama Namungo? Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Salama. Lindi.
Sasa Lindi imefanyaje?
Lindi nyumbani huku. Namungo wanasema navutiwa na kauli ya Lilian Lusajo, malengo yake yako kwenye kuisaidia timu zaidi na si kushindana na mtu kwenye kufunga. Maanake kwenye kuisaidia timu ndo kwenye kufunga hapo.
Ameongea kama nahodha wa kikosi cha Namungo, lakini pia ameongea kama top scorer wa ligi kuu mpaka sasa hivi. Kwa ukitazama upinzani ni mkubwa zaidi. Kuna yule mchezaji wa Prison alikuwa na magoli 5, Jeremia
Jeremia.
Jeremia Juma.
Juma, kuna Vitalis Mayanga Polisi Tanzania, kuna Fiston Mayele,
Ndio. Mayele. Kagere 5.
Kuna Medi Kagere.
kuna Medi Kagere. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa. Kwa hiyo wakimweka katika kapu la ushindani, atajipanikisha, atakuwa na pressure kubwa. Ni bora alivyojitetea na kusema kwamba anacheza kwa ajili ya kuisaidia timu yake ili wafanikiwe malengo yao. Na nadhani Jacob Masawe amemaliza kusema kwamba timu yao ina uwezo pia kwenda kuchukua ubingwa. Maana yake efforts ama mahitaji ya timu ni kila mchezo kupata alama tatu muhimu, tofauti na vile ambavyo walianza kusuasua. Na moja ya vitu ambavyo vinawafanya Namungo kuwa na wakati mzuri kwenye hii mechi ni kwenda kushinda kwenye dhidi ya Prison, lakini pia kushinda kwenye mechi ya Azam Sports. Kwa hiyo wamekuwa na wakati mzuri, na moja ya vitu ambavyo ninaamini vinawasaidia zaidi kuwa na kocha kama Jamhuri Kihwelo Julio ambaye Ana uwezo mkubwa wa kushawishi wachezaji kwa maana psychologically na kumwambia kwamba unaweza. Huyu ana miguu miwili na miguu miwili, mkicheza mpira mnaweza mkashinda mechi. Kwa hiyo yes, anaifahamu ligi vizuri.
Anaifahamu ligi.
Kwa hiyo mimi naamini chachu inawafanya Namungo hata wachezaji leo watoke kifua mbele na kusema maneno kama haya.
Mtibwa na hali gani kwa kabili Namungo?
Mtibwa unaweza ukasema confidence ambayo walipata kuna mechi ya Simba inaweza ikawa boost kuna mchezo huu because ukiangalia current performance ya Mtibwa si timu nzuri, kwa maana wamekuwa na matokeo ya kusuasua kwenye season hii, sare na kufungwa ni nyingi kuliko mechi ambazo wamewin. Yes, ukiangalia level ya Namungo, level ya Mtibwa ndio timu au ndo madaraja ambayo Mtibwa anatakiwa kupata ushindi because unapokuja kucheza na timu kama Simba, kama Azam, kama Yanga, timu za namna hiyo obvious utasettle kwenda kupata matokeo mazuri. Unapokutana na timu ya daraja ya Namungo ambao nao season hii inapocheza away ndio inakuwa bora zaidi kuliko inapocheza nyumbani. Kwa sababu gani? Mechi nyingi ambazo Namungo wamefanya vizuri kwenye season hii ni mechi ambazo wamecheza ugenini. For example, kuna mechi iliyopita ambayo Namungo wamecheza ugenini dhidi ya Coastal Union. Walicheza mpira mkubwa, Lalian Lusajo alifunga mabao mawili, walicreate nafasi nyingi, alikosa pia nafasi nyingi Lalian ambaye saa hizi pengine tungekuwa tunazungumza na zaidi ya mabao 7 ambayo anasema hapa sasa. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa kwa pande zote mbili ya kuvutia, lakini natamani kuona Mtibwa waonesha ile performance ambayo wameonyesha kwenye mechi dhidi ya Simba, pengine anaweza kushuhudia mchezo bora zaidi.
Ni kwenye dakika 31 za ngwe ya kwanza hii leo kwenye Mshikemshike Viwanjani, tukiangalia zaidi kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara, ligi ya NBC. Mimi ni Hasheem Ibwe, niko hapa na Salama Ngale pamoja na Tobias Sebastian. Nikusihi tuendelee kusalia nasi, tutarejea hapa hivi punde. Tumerejea tena kwenye Mshikemshike Viwanjani na bado kuna nami Hasheem Ibwe, tukiwa tumebaki na ligi kuu ya NBC. Mashabiki wa klabu ya Geita Gold FC maarufu kama wazee wa Vigoma wametamba kwamba timu yao itafanya vizuri kwenye mchezo wa Jumapili dhidi ya Polisi Tanzania, ikiwa ni mwendelezo wa michezo ya ligi kuu. Esther Sumira amekusanya ripoti na hii ni simulizi yake.
Mashabiki wa timu ya Geita Gold wameitabiria timu hiyo ushindi wa magoli 2 na uhakika wa alama 3 utakaowasogeza mbele kwenye msimamo wa ligi kuu.
Acha wapige kwata, sisi tunaitwa Geita Bantu.
Nauliza kuna mgambo wote wanajeshi.
Unajua Geita Bantu ni sehemu watu ambao wanazikwa.
Nauliza kuna mgambo hapa? Wote wanajeshi.
Wote wanajeshi.
Sisi wote ni wanajeshi.
Sisi ni Geita Bantu, wale ni wapiga kwata.
Wasije tu na bunduki, ila pale sisi wanapigwa 2-0. 2-0 polisi tunawakalisha. Kawile wanakalia 2-0.
Mashabiki hao ambao ni wazee wa Vigoma wametamba kuja kivingine katika swala la burudani nje ya uwanja, wakiamini kuwa shabiki ni mchezaji namba 12, hivyo watatoa hamasa kwa wachezaji wao ili wafanye vizuri ndani ya uwanja.
Sisi tunasapoti wachezaji, tunasapoti timu yetu ipate matokeo mazuri na tuendelee kuwemo ligi kuu miaka na miaka. Sio tuingie mguu mmoja na kutoka kama jirani zetu pale Misungwi waliingia wakabipu, walivyoonja wakaona chumvi nyingi ikabidi washuke chini. Tumezoea vyakula vya bila chumvi. Sisi hatujabipu, tumepiga.
Kijiandaa na mchezo huo wa Jumapili, timu ya Geita Gold ipo tayari kukabiliana na Polisi Tanzania isipokuwa mchezaji mmoja. Hivyo mashabiki na wapenzi wa soka mkoani Geita wamehimizwa kuja kuisapoti timu yao ili kuhakikisha wanaondoka na pointi 3 katika uwanja wa Nyankumbu.
Nchimbi ambaye kidogo amepata msiba, amepata matatizo, mdogo wake amefariki, kwa hiyo ameenda Dar es Salaam. Kwa hiyo lakini waliobakia wako vizuri.
Huo mchezo tunauhitaji zaidi na tunahitaji pointi 3 muhimu kwa sababu sehemu tuliyopo ni sehemu mbaya. Kwa hiyo nadhani tukipata pointi 3 muhimu hizo zitatupeleka sehemu salama.
Kwa mechi ambayo inakuja mbele yetu Jumapili, tunaomba wajitokeze kwa wingi kutupa sapoti.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Na tupae kutoka Dar es Salaam, Tanzania, tuelekee kule Ethiopia. Timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 Tanzanite Queens imetolewa na Ethiopia kwenye mbio za kufuzu kombe la dunia baada ya kufungwa kwa jumla ya magoli 2-1. Tanzanite ilishinda mchezo wa kwanza nyumbani goli 1-0, mchezo uliopigwa kule Aman, Zanzibar. Lakini leo kwenye mchezo wa marudiano uliopigwa uwanja wa Abebe Bikila, Addis Ababa, Ethiopia, Tanzanite wamekubali kipigo cha magoli 2-0. Na tuungane moja kwa moja na Sports Lady Timzo Kalugira aliyepo Ethiopia na ripoti yake.
Haikuwa kazi rahisi timu ya Ethiopia kuweza kuwatoa timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania, Tanzanite, ambao waliweza kupambana katika dakika zote 90, lakini haikuwa bahati. Tunaweza kusema Tanzania mistake ya kwanza ilifanyika katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar kwa kushinda ushindi mwembamba wa goli 1-0, hivyo kuweza kupelekea hapa katika uwanja huu kuweza kupata mlima mrefu ambapo wameweza kutolewa kwa jumla ya goli 2-1. Kocha Bakari Shime pamoja na wachezaji wanadhani ugumu wa mchezo huu ulikuwa wapi?
Kikubwa haswa ambacho kimeigharimu timu yetu ni hali ya hewa. Hali ya hewa imekuwa ngumu mno kwa wasichana wetu, wame struggle kwa muda mrefu kiwanjani, kila mmoja ameona. Lakini pamoja na hivyo walicheza vizuri. Tumeweza kutengeneza nafasi za kufunga. Kipindi cha kwanza tumepata nafasi mbili nzuri, lakini tukakosa utulivu wa kuzitumia. Kipindi cha pili mwishoni tumetengeneza karibuni nafasi tatu ambazo zilikuwa tu near to goal, lakini tumeshindwa pia kuzitumia. Kwa hiyo inawezekana umakini, inawezekana tension kubwa ya mchezo, lakini pia nafasi nyingine zimetokea wakati tayari tumeshafunga magoli mawili, kwa hiyo umakini ukawa mdogo. Yote kwa yote tumejifunza vitu vingi, tumejifunza hali ya hewa jinsi ambavyo ipo, lakini pia namna gani tutakao tufanye nguvu kubwa kwenye mechi yetu ya awali, lakini pia kwa kosa baadhi ya wachezaji kwenye timu yetu, timu yetu imekuwa ikienda ikipungua nguvu wakati kwa wakati, lakini mwisho wa siku tuseme kwamba tumecheza vizuri na tumepoteza mchezo, lazima tukubali matokeo, tujipange wakati mwingine.
Hali ya hewa ilitusumbua kidogo, sababu hali ya hewa ilikuwa kikimbia inaumiza sana kifuani, ila ndio hivyo, tulikuwa tayari tupo mchezoni, lazima tupambane na tumepambana, ila haikuwa bahati yetu. Tunaambia Watanzania waendelee kutuamini. Mimi naamini kipindi hii ilikuwa so bahati yetu, tunajipanga kwa wakati mwingine, naamini tutafanya vizuri zaidi.
Ethiopia anamsubiri mshindi kati ya Uganda na dhidi ya Ghana. Huyo ndiye ataweza kupambana na timu hiyo. Kutoka hapa Addis Ababa, Sports Lady Team Karugira, Azam Sports.
Ripoti ya timu za Kalugira hiyo kutoka uwanja wa Abebe Bikila, Addis Ababa, Ethiopia, ambako Tanzanite Queens bahati mbaya wameondoshwa kwenye michuano hiyo baada ya kuwa na wakati mzuri kwenye mchezo wa kwanza, lakini mchezo wa pili wameruhusu magoli mawili na mwisho wa siku ni magoli 2-1 ndani ya michezo miwili, nao wameondoshwa kwenye mbio hizo. Sasa Ethiopia wanamsubiri Uganda ama Ghana. Salama Ngale, Tanzanite Lady version ya sports, kwa sababu Tanzanite Lady mwenyewe ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini Tanzanite Lady version ya sports ni wewe. Hebu unapata nafasi ya kukaa na Tanzanite, umepata nafasi ya kukiona kikosi kikitrain. Hiki kilichotokea leo unakitafsiri vipi kwanza, kama mtu ambaye unafahamu zaidi kuhusu timu hizi za wanawake?
Na ni bahati mbaya, hatukuwa na bahati, bahati ilikuwa upande wetu. Lakini moja ya vitu ambavyo pengine watu wengi tulitamani kuona hii timu ingeenda mpaka katika hatua ya mwisho, kwa sababu tumefanya majaribio kadhaa katika miaka hivi karibuni katika mashindano mbalimbali ya CAF na FIFA pia, lakini tumeshindwa kufikia Millennium, kwa maana ya at least tungefika stage ya mwisho kwamba tulikutana na tough opponent akatufunga tukaenda mbali zaidi. Kwa nini nimezungumza kauli hiyo? Ni kutokana na dhana pengine labda ambayo tulikuwa nayo hapo kabla kuhusiana na hawa Ethiopia. Kama utakuwa unakumbuka, Tobe itakuwa shahidi, utakuwa shahidi pia. Kibarua kilianza kwenye mechi dhidi ya Burundi, Chamazi pale. Tulitoka magoli 3-2. Tukaenda kwao sisi tukapata goli moja licha kwamba tulishacheza wachezaji 8 kwenye ule mchezo. Lakini baada ya pale opponent ambaye alikuja ni Ethiopia. Kwa akili ya kawaida au kwa kuwafuatilia Ethiopia katika siku za hivi karibuni, hatukumuona Ethiopia kama ni opponent tough kihivyo, kwa sababu ya historia na rekodi ambayo sisi tuko nayo tukutana na Ethiopia kwa ngazi ya senior team, kwa sababu mara kadhaa tumekutana naye katika mashindano ya CECAFA na tulicheza nao 2019 Chamazi tukafunga magoli 4 kama utakuwa unakumbuka vizuri. Kwa hiyo hiyo nadhani imetuhukumu zaidi, kwa sababu Ethiopia ambayo ilicheza katika uwanja wa Amani sio Ethiopia huyu ambao sisi tumecheza naye katika mechi ya marudiano. Walikuwa bora sana. Timu hii ambayo tumecheza nayo kwa kiasi kikubwa, majina mengi yalicheza katika mashindano ya kumsaka bingwa wa Afrika Mashariki na Kati kwenye mashindano kwenye kumsaka mwakilishi wa Afrika Mashariki kwenye kombe la Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo ule uzoefu ambao waliupata umesaidia kwa kiasi kikubwa, tofauti na Tanzania hakuwa na majina mengi katika yale mashindano. Lakini nadhani maturity pia imekuwa ni sehemu ya changamoto. Moja ya sehemu ambayo mimi nailaumu au ningetamani kuona inafanya vizuri eneo la kushambulia. Aisha Masaka na Clara Luvanga ndio washambuliaji ambao tunawategemea katika ngazi ya under 20 kwa sasa hivi. Lakini ukiwaangalia hawana mwendelezo mzuri kwa ngazi ya club, kwa maana wao wacheza ndani ya klabu ya Yanga Princess, hawana muunganiko mzuri. Moja ya changamoto ambayo ilituua hata hapa ama ilituadhibu katika kiwanja cha Amani Zanzibar.
Leo pia wameanza tena, nadhani changamoto iliendelea na ndio maana kama ulimsikia Bakari Shima anazungumza kwamba alitengeneza nafasi wakashindwa kuzitumia. So kiufundi eneo hilo la kwanza limeweza kutuadhibu, lakini hata goli ambalo tulifunga hapa tulifunga katika mazingira mpira uliokufa, manake hapa nyumbani pia hiyo dawa ama huo ugonjwa endelea kutuadhibu. Kwa hiyo hatukuwa na bahati, lakini Ethiopia wameonyesha kwamba wanaendelea kukua na kutumia makosa ambayo mataifa mengine tumekuwa tukimwangalia kama opponent dhaifu na kwenda katika hatua inayofuata.
Unajua
Imetosha hapa kwa Salama Ngari. Timu za wakina mama hazijawahi kutuangusha.
Sijui. Yeah.
Tunashukuru kwa uchambuzi uliokuwa mzuri. Hatimaye michuano ya AFCON imefika hatua ya fainali ambako Misri watapepetana na Senegal siku ya Jumapili, huku wenyeji Cameroon wakitarajiwa kushuka dimbani kesho Jumamosi kuikabili Burkina Faso kwenye mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu. Karibu Mzinga ametuandalia makala fupi ifuatayo kuelekea michezo hii miwili. Kipi ni cha kusisimua zaidi?
Ilikuwa safari ya wastani wa mwezi mzima ambayo inatarajiwa kumalizika Jumapili hii kwa mchezo mmoja wa fainali. Mabingwa mara saba Farao Misri dhidi ya Simba wa Teranga Senegal. Mchezo huu una sura mbalimbali tofauti. Kwanza, unakutanisha mataifa mawili tofauti katika mafanikio ya kandanda kimataifa. Misri ndiyo taifa lenye mafanikio zaidi Afrika kwa kuwa na mataji mengi ya fainali hizi, huku Senegal wakitafuta taji lao la kwanza la AFCON. Sehemu ya pili inawakutanisha wachezaji nyota duniani kwa sasa, Sadio Mane wa Senegal na Mohamed Salah wa Misri, ambao wote ni wachezaji wa klabu ya Liverpool ya England. Lakini pia kama haitoshi, miamba hii inatarajiwa kukutana katika mchezo wa kuwania kukata tiketi ya kufuzu fainali za kombe la dunia la Qatar mwishoni mwa mwaka huu. Mchezo huo unatarajiwa kupigwa Machi 24 na 29 mwaka huu. Wenyeji Cameroon wataumana na Burkina Faso katika kumtafuta mshindi wa tatu kesho Jumamosi.
Baadhi ya mashabiki wa Simba tutakuja kuwasikia baadaye baada ya kukamilika kwa ripoti hiyo, lakini Tobias, kabla ya kwenda huko, hebu tuangalie ni kitendawili kigumu. Swali la kwanza, Misri amepenya vipi mpaka fainali?
yes. Misri kwanza kwenye hatua tatu zilizopita, nusu fainali, robo fainali pamoja na hatua 16 bora, kwa maana hatua mtoano, wamecheza dakika 120 mechi zote tatu. Wanaenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, wanavuka. Hiyo inakupa message kwa tournament hii. Hawa ni master inapofika hatua hizi. Yaani inapofika kwenye zile 120 wenyewe wanakwenda wanakumaliza. Mechi ya nusu fainali, Mohamed Salah anasawazisha against Tunisia, anakuja anapiga pasi ya mwisho, watu wana qualify. Hivyo hivyo kwenye mechi iliyopita, mechi ambayo imechezwa jana, the same. Kwenye dakika 120 zinamalizika kwa suluhu, wanaenda kwenye penalty wana qualify. Lakini ukiachana na hilo, ukija kwenye record, Senegali ambao wanacheza fainali yao ya pili mfululizo na fainali yao ya tatu tangu kuanzisha kwa michuano hii, wanatafuta taji lao la kwanza hii michuano. Season iliyopita, kwa maana msimu uliopita, walifungwa fainali zile Algeria, wanaenda tena fainali kujiuliza. Walicheza na Waarabu Algeria, wanaenda kucheza na Waarabu wa Misri. Hawa Misri kwenye michuano hii wenyewe wamebeba tajiri mara 7 na ndo wababa, unaweza kusema ndo wababe wa mafanikio kwenye soka hili la Afrika. Wana mataji mengi ikiwemo taji hili kubwa la Afrika. Kwa hiyo kwa scenario hiyo, ukiweza kuangalia kwa maadili ya swala lako ambao umesema wamefikaje fikaje kwenye hatua hii. Yaani hao wakishatoka kwenye hatua ya makundi, sasa tunakwenda kwenye kutoana. Hawana break mpaka wanapoenda kuchukua ndoo. Mifano ndio hiyo nimekupa, wana mafanikio mengi zaidi, lakini pia wamebeba kombe hili mara 7. Wanaenda kucheza na timu ambayo haijabeba taji hili hata mara moja. Lakini ukija kwenye uhalisia sasa wa michuano hii ilivyokuwa, Senegali mpaka wanafika fainali wamefungwa bao moja tu katika michuano. Wamefungwa kwenye mechi ya nusu fainali. Of course walipata challenge kidogo, lakini ukiweza kuangalia performance ya mchezaji wao mmoja mmoja. Mwanzoni wanaanza kwenye hatua makundi, walimkosa golikipa bora duniani Edouard Mendy, lakini mara baada ya kurejea amekuwa kwenye kiwango bora, ameruhusu bao moja mpaka sasa. Kwenye eneo lao la ulinzi, Koulibaly ni mtu ambaye si beki tu, ni kama kiongozi. Ashimu kaba pale, Salama kaba pale, tunaokoa, tunaenda. Eneo la kiungo performance bora kina Idrissa Gana Gueye. Kwenye eneo la kumalizia hapana ubishi. Sadio Mane ni mtu ambaye anaamua sasa. Sasa hivi naenda kufunga, watu wanafunga. Sasa hivi tunatengeneza, tunafunga. Kwa scenario hiyo hiyo kule Senegal, huku Egypt kwa maana ya Misri wana mtu wa namna hiyo, Mohamed Salah, kwamba sasa hivi Hashim naondoka na watu wao wawili, tunaenda kufunga. Sasa hivi napiga hii pasi elekezi kama ilivyokuwa kwenye mechi ya nusu finali, Mtu anaenda kufunga. Na wana wachezaji wa daraja namna hiyo. Mohamed Elneny, goalkeeper Mohamed El Shenawy ambaye aliumia, sijua kama kuna mechi ya finali atarudi. Kwa scenario hizi tofauti tofauti kwenye mechi hii ni timu ambazo ukipima madaraja, ukiachana mafanikio ya nyuma huko Senegal hawana kombe, Misri wanao 7, ni timu ambazo zina factor nyingi ambazo zinalingana. Kwa tutashuhudia fainali ngumu, fainali ambayo inacheza na watu wenye maturity kwamba hii pasi elekezi hapa tunaokoa, hapa tunaiona mechi hii inaweza kamalizika ndani ya dakika 90 na tusifike kule kwenye 120.
Salama, ipe jina moja tu mechi ya Cameroon na Burkina Faso.
Jina moja kwa
Jina moja tu la hiyo mechi.
sasa mshindi wa tatu anapatikana hapo.
Tukirejea hapa nyumbani Tanzania, baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wametoa maoni juu ya mwenendo mzima wa timu yao msimu huu, na ni kutokana na aina ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata hivi karibuni, achilia mbali ushindi ambao waliupata mbele ya Dar City na ule wa ligi kuu goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prison.
Timu yangu bado na imani nayo sana, pamoja na kwamba imepoteza michezo kadhaa, lakini bado timu yangu ni nzuri na imani nao sana. Ukiangalia tumepoteza mchezo dhidi ya Mbeya City na nani hawa Kagera, lakini bado tumerudi kwenye ile Azam Federation Cup na tumeweza kucheza vizuri, tumepata matokeo tena ya goli nyingi, na hata hivyo tumecheza mchezo dhidi ya Prison tumepata goli moja. Tunashukuru na tunapopongeza wachezaji wetu, lakini bado wanatakiwa waongeze juhudi, maana tuna majukumu mengi ikiwemo na shirikisho la mabingwa, tuna michezo mingi ya kucheza. Waongeze juhudi pale mbele, washambuliaji wetu waongeze juhudi nyingi sana, maana tuna njaa ya magoli.
Niwape pole mashabiki wenzangu wa Simba kwa michezo takriban mitatu hatukuweza kufanya vizuri mchezo kwa maana ya ligi, lakini namshukuru Mungu mchezo wa Azam Federation tulifanya vizuri kwa kuifunga Dar City goli 6-0. Kwa hiyo na tunamshukuru Mungu pia kwa mzunguko wa 14 wa ligi NBC tumeweza kufanya vizuri kwa kumfunga Tanzania Prison goli 1. Hakuna mtu ambaye hajui bato ya Prison na Simba. Yaani kiukweli kabisa ni mechi ngumu, na niwapongeze benchi la ufundi, viongozi na mashabiki wote, tuliweza kufanya vizuri.
Simba inatakiwa tujipange, tuangalie wapi tumekosea, tujiweke sawa, timu yetu ikae kwenye mstari unaotakiwa, kwa sababu sasa hivi wenzetu wapo juu sana, yani upande wa pili na upande wa Yanga wapo juu sana, sisi tupo chini. Kwa tunatakiwa tujipange, tukae sawa, mambo yakae sawa. Washabiki tunaumia, yani tunaumia, inafika kipindi mtu unakosa hata usingizi, ulali, yani mtu unafikiria kwa nini kila mechi ikija napigwa, kila mechi ikija napigwa, kila mechi ikija napigwa. Kuna nini hapa? Wachezaji ni wale wale na hao ambao wanashinda kila siku ni wao wao. Alafu inafika kipindi mnapigwa. Kwa nini? Alafu unakuta na vitimu vidogo vidogo kabisa vinakuja vinatusumbua. Kwa nini visumbue vitimu vidogo vidogo hivi? Mimi inaniuma kusema ukweli, wao wanatakiwa tujipange.
Timu ya Baga Friends inayoshiriki mashindano ya First League ambapo wapo kwenye hatua ya 16 bora ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports wakitarajia kukutana na Azam FC kutafuta tiketi ya kucheza nane bora ya michuano hiyo. Kocha mkuu wa Baga Friends Widi Minieli Steven amesema wamejiandaa vizuri kuhakikisha wanafanya vizuri na kufika mbali kwenye michuano hiyo.
Azam FC ni timu kubwa na ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa na pia ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye quality kubwa. Kwa hiyo ni moja ya timu bora sana nchini, na sisi ni timu, si timu kubwa sana kwa sababu mwanzo ilikuwa ni kituo cha kukuza vipaji. Timu imepanda daraja mwaka jana kwenda kucheza. Zamani ulikuwa unasema ni ligi daraja la pili, lakini siku hizi inaitwa First League. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri kwenda kucheza na Azam. Yeah.
Kwa upande mwingine, kocha Widi Minieli Steven amewaomba wadau mbalimbali kujitokeza kuisaidia timu hiyo, kwani kwa sasa wamekumbwa na ukata unaopelekea kushindwa kupata mahitaji muhimu kwa timu.
Azam bado tunacheza kwenye ligi ya First League. Kwa mfano Jumamosi tarehe 5 tunacheza na Njombe Mji, ni away game. Kwa hiyo tunakwenda kucheza Njombe. Kwa hiyo timu inasafiri leo jioni, na kwa sababu ya gharama, ya kupunguza gharama, tunaondoka leo saa 2 usiku Bagamoyo, na Kwa hiyo tutafika Njombe asubuhi. Kwa hiyo tutachukua vyumba asubuhi ambayo itakuwa ndio siku ya Ijumaa, tutapumzika. Jioni tutafanya mazoezi mepesi kwa ajili ya game ya kesho kutwa na Njombe. Na baada ya game tunapanda gari tunarudi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutakuwa tumelala siku moja. Kwa hiyo ni njia pia ya kupunguza gharama. Kwa mfano kwa sasa hivi sisi tuna mipira minne tu, umeona, ambayo wala si mizuri kwa hivyo. Kwa hiyo hata wakati wa kujaribu kutengeneza mazoezi, yani mimi nikiwa kama mwalimu napata tabu sana kutengeneza aina ya mazoezi ambayo yani inaweza ku accommodate mipira miwili na idadi kubwa ya wachezaji. Sasa hiyo ni moja ya changamoto ambayo ni kubwa kwenye vifaa, umeona. Kwa hiyo kuna hata viatu, wachezaji wengi wana shida ya viatu, wana shida yani, kwa hiyo kuna mazingira magumu kwenye kuiandaa timu lakini kitu ambacho na jaribu kupongeza wachezaji wa Baga Friends, wamejaribu kupambana kuipandisha timu, yani wanacheza ile inaitwa chama moyo. Hawana posho, hawana vifaa, lakini unaona wanajituma, unaona, na hata tukienda kucheza na timu zingine huwezi kuona ile tofauti sana, kuona labda hawa hawana huduma nzuri.
Wakati mzunguko wa mwisho wa ligi daraja la pili kutarajiwa kuanza, uongozi wa mpito wa timu ya Njombe Mji umejitokeza na kuelezea mikakati ya kuiendeleza timu hiyo ili kufika malengo ya kurudi ligi kuu, huku akitoa rai kwa wapenzi na mashabiki wa timu hiyo kutoa michango kadiri iwezekanavyo itakayowasaidia wachezaji ili waweze kujikimu kipindi chote wakiwa kwenye maandalizi na mashindano kwa ujumla.
Lengo la mkutano huu ni kupanga mikakati ama kuiweka mikakati ambayo inabidi ifike sasa kwa wadau wa michezo hapa mkoani Njombe na sehemu nyingine yoyote, kuzungumzia kwamba tunaelekea kufanya nini sasa katika duru ya pili, na ndio maana tumewaiteni waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumzia hili. Unajua kuna uzuri wa kuzungumzia mengi ambayo wananjombe walikuwa wakitamani kuyasikia na ni muda mrefu wananjombe hawajapata taarifa kama hizi.
Sisi viongozi wa mpito katika vikao vyetu ambavyo tumevikaa, tumedhamiria kwa dhati kuhakikisha tunatekeleza, tunatimiza matakwa ya wananjombe ya kuona timu yetu ya Njombe Mji tunaitengenezea njia ili iweze kurudi kule ambako ilifika kuwa ligi kuu, na sisi mkoa wa Njombe tuweze kujivunia kuwa na timu ikiwa ipo ligi kuu. Sasa ili haya yote tuweze kufanikiwa, tunahitaji kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi, tunatakiwa kupata ushirikiano mkubwa kwa wadau, wafanyabiashara wetu wa mkoa wa Njombe, tunawaomba sana sapoti yao.
Na ninaomba tuliweke wazi hili, nia yetu ya dhati kama timu, kama viongozi wa timu, tunaomba tupate materials. Fedha kwetu sio kitu cha msingi sana. Kitu cha msingi ni vile vitu ambavyo mtu mmoja mmoja anajua kwamba nikipeleka kwenye timu itakuwa msaada.
Na jioni ya leo kupitia kurasa rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram ya Simba, klabu hiyo imetoa taarifa rasmi ya kumsimamisha mchezaji wao nyota Bernard Morrison, sababu zikitajwa kuwa ni utovu wa nidhamu wa kuondoka kambini bila taarifa, na hata alipoambiwa asirejee mpaka atakapojulishwa aliendelea kusalia nje ya kambi. Kwa hiyo anaendelea kusubiri Simba Sports Club mpaka pale ambapo watatoa maamuzi kama timu. Ni hayo kwenye Mshikemshike Viwanjani usiku huu. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi kwenye panel hapa. Alikuwa na Tobias Sebastian na Salama Ngale. Kwa niaba ya timu nzima, asante na usiku mwema.